Mtazamaji wa Mchuchuma TV, leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa na mimi ni Michael Mwamlima na hii ni Mchuchuma TV. Leo hii tupo na DJ Eli ambaye amekuwa akiposti picha mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii akiwa maeneo ya location mbalimbali hapa Nyanda za Juu Kusini, na amekuwa akifuatiliwa sana na vijana wa Nyanda za Juu Kusini. Wengine wamekuwa wakijiuliza nini anafanya, lakini sote hatujui na anafaidika vipi. Leo hii tupo naye hapa, ni huyu hapa anaenda kutueleza kila anachokifanya kinamuingizia kipato ama raha. Karibu DJ Eli, karibu jitambulishe na jina lako kamili, ukiachana na la kimtandao pia ujitambulishe na jina lako kamili. Karibu.
Bwana, kwa majina naitwa Elia Eli Msemo, mzaliwa wa Njombe, mkoa wa Njombe huu, lakini pia kwa maarufu zaidi natumia jina DJ Eli. Wengi sana wananifahamu kupitia hilo jina ambaye najiita ni Road Rider. Lakini kwa nini DJ? Kwa sababu mara ya kwanza before sija natumia pikipiki nilikuwa ni DJ wa mziki. Sana sana napiga mziki katika shughuli na event mbalimbali, japo sio mkoa huu wa Njombe. Lakini baada ya hapo ndio nikawa nimehamia kwenye upande huu wa barabarani, maana kwamba usafirishaji. Lakini mara nyingi nakuwa natumia pikipiki. Naamini kwamba mimi ni mhudumu wa basi, lakini muda mwingi ambao nakuwa niko sipo kwenye huduma hiyo, nakuwa natumia pikipiki kufanya utalii ndani ya nyanda za juu kusini na mikoa ya jirani. Kwa ni utalii tu ambao nakuwa nafanya kwa ajili ya kuitangaza zaidi mikoa na sehemu mbalimbali za nyanda za juu kusini.
Sawa. Wengi wamekuwa wakijiuliza sasa gharama unazozitumia kwenye masuala yako hayo ya utalii, ambapo umekuwa na followers zaidi ya 31,000 kwenye akaunti yako ya Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Umekuwa ukifuatiliwa sana na vijana, lakini wamekuwa wakishindwa kuelewa kwamba gharama unazozitumia huu unazipataje?
Sahihi. Mara nyingi sana hawa ambao wananifuatilia wengi mara wananiuliza hilo swali, lakini nilikuwa sijawahi kuwajibu, lakini leo nataka nifunguke hapa. Mara nyingi kuna muda mwingine, mfano kwenye peji yangu humo, kuna watu bana anaweza kusema bana, tunaomba leo utusaidie kupiga picha sehemu fulani, labda Iringa, Ilula. Unakuta mwingine mfano kama mwaka jana mwezi wa 8, kuna watu waliniingizia kiasi fulani cha pesa ambacho hicho kimenisaidia kwenda mikoa mingi sana hapa Tanzania na sehemu mbalimbali sana, hususan nyanda za juu kusini. Lakini kwa sehemu zingine kabla ya hapo ya watu kunisaidia hicho kiasi, nilikuwa natumia gharama zangu binafsi.
Sawa, umesema kwamba kuna baadhi ya wafadhili ambao walikusaidia kiasi fulani wasaidie kupiga picha maeneo tofauti tofauti.
Yeah.
Sawa, lakini kumekuwa na mwendelezo wa hayo matukio sasa ya kupiga picha maeneo tofauti tofauti ukiwa na pikipiki yako.
Yeah.
Labda kwa nyanda za juu kusini na Tanzania kwa ujumla umezunguka mikoa mingapi?
Ni mikoa mingi. Naweza nikaitaja hapa sababu nimeenda Pwani, namaanisha Dar es Salaam kutoka Njombe na pikipiki yao.
Itaje.
Lakini pia nimeenda Mbeya, nimeenda Tunduma. Kwa huko Songea na mpango wa kwenda mwezi wa 9, naenda mpaka Mbinga. Lakini mikoa mingine ambayo nimetembea pia mkoa wa Iringa hapo nimezunguka sana na vitongoji vyake. Huku mkoa wa Njombe ni wilaya karibia zote nimetembea, wilaya za mkoa wa Njombe. Ambazo zinazunguka huu mkoa wa Njombe nimetembea.
Sawa, labda kwenye kazi hiyo sasa ya kuzunguka mikoa mbalimbali kwenda kupiga hizo picha, umekuwa ukitumia gharama kiasi gani au umekuwa ukitenganisha vipi kati ya kazi ya usafirishaji kwenye mabasi ambako unafanya kazi kwa mwajiri wako na kutenganisha na ratiba yako?
Ratiba yangu ya kazi inaeleweka. Muda mwingine labda naweza kuona labda siku hiyo mimi sipo kazini, wako wenzangu, kwa mimi nakuwa nipo free. Naweza kawa nipo sina shughuli yoyote siku hiyo, labda naweza kawa niko ofisini, lakini ofisini labda nikawa nimeshamaliza majukumu yangu ya kila siku nikatoka. Basi hapo nakuta labda nimepigiwa simu, oya tunahitaji labda tupige location fulani. Mara nyingi nakuwa labda watu wanaoniomba hivyo sio wa ndani ya Tanzania. Tanzania ni wachache sana, labda hawa watu wa maroli. Mara nyingi nakuta ndugu, tumemisi sana location za kusini, tunaomba tupige picha sehemu fulani. Mimi Ni mfanyakazi wa kampuni fulani. Kwa inabidi nimuombe mwajiri wangu, naomba nitoke nifanye hivyo. Lakini muda mwingine ndio hivyo, napata nafasi, muda mwingine naomba ruhusa ya kutoka kwenda kufanya hivyo. Muda mwingine naamua mimi mwenyewe kwa moyo wangu wa dhati kwamba watu hawajafahamu sehemu fulani, basi nawasha pikipiki yangu naenda. Lakini pia kwenye upande wa kosti ya gharama, mimi pikipiki yangu nayotumia ni pikipiki ya Kichina. Wengi sana wanafahamu kwamba pikipiki za Kichina consumption yake ya mafuta ni ya kawaida ambayo kila mtu anaweza kuimudu kulingana na kilomita anazotumia. Kwa mfano kama mimi hiyo pikipiki labda kwenda Makambako au Mbeya ni kiwango kidogo cha pesa ambayo inatumika kama pikipiki ya kawaida, tofauti na zile pikipiki ambazo ni kubwa zaidi ambazo zina uwezo wa kuwa na bajeti kubwa ya mafuta kulingana na matumizi ya mtu husika.
Sawa, umesema kwamba watu wa nje huwa wanakuomba kwamba wanakuomba wapigie hizo picha za location, tumemisi location ya sehemu fulani, wanakutoa kiasi.
Yeah.
Lakini je, vipi kwa Watanzania ambao wamekuwa wakikutumia katika majukumu hayo?
Kwa Tanzania ni wachache sana, na ndio maana nikasema kwa Tanzania hapa labda wale madereva wa malori ambao wanaendesha masafa marefu, wale wamekuwa ni rafiki zangu sana, ambao wale ni mara nyingi sana unakuta bwana, mimi natoka sehemu fulani leo, labda yeye anaweza kusema labda mimi natoka Kongo, nitaingia Tanzania siku fulani, naomba tukutane, ila naomba unipige picha location sehemu fulani na sehemu fulani. Basi tukikutana hivyo tunamaliza. Basi unakuta labda mimi nimepiga location labda siku hiyo, labda mimi naweza nikatoka hapa asubuhi naenda mpaka Igawa, labda nasema tukutane Igawa, ila naomba picha za Igawa. Wale nitapiga picha Igawa, nitapiga picha sehemu zozote ambazo zinakuwa zina kivutio. Endapo kama ile picha nitaiposti, ataipenda yeye, wataipenda na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo unakuwa naweza nikapiga picha Igawa, nikapiga picha na mazingira mbalimbali ambayo yanakuwa ni sehemu ambayo inakuwa very attractive, mtu anaweza kaona na akavutiwa hata awe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Kwa nafanya vile and then tukishaonana, wengi wanakuwa wananipa chochote kitu ambacho kinakuwa kina cover kwenye ile matumizi yangu ya siku, kama kujaza mafuta kwenye pikipiki yangu pamoja na labda na mimi mwenyewe, kwa sababu nimepoteza time ujue. Kwa hiyo ipo katika utaratibu huo.
Sawa, lakini tumeona hata utendaji wako wa kazi wa zile picha, tumeona kwamba zinapigwa kwa standard ya hali ya juu sana.
Yeah.
Je, unatumia kifaa gani? Na pia inaonekana kama una taaluma fulani ya kupiga zile picha. Hii ipoje?
Kuhusu hilo bwana, kiukweli mimi napenda picha. Ni mpiga picha mmoja wa mabasi. Ukicheki katika peji nyingi za mabasi ya Tanzania, huwezi kukosa picha zangu mbili au tatu au nne au tano ambazo zinakuwa zina logo yangu ya DJELLY. Kiukweli napenda kupiga picha, lakini pia najua picha gani niipige wakati gani, niipige vipi. Lakini picha zote hizi ambazo wanaziona katika mitandao ya kijamii, hususan nikiwa location mbalimbali, sijaitumia kamera yoyote. Asilimia kubwa natumia kamera ya kwenye simu yangu ambayo naitumia kimawasiliano, lakini hiyo hiyo ndio nayotumia kupiga picha location tofauti tofauti za Tanzania.
Sawa, simu hiyo gharama kiasi gani? Pengine mwingine anataka kujua.
Kwa upande wa gharama, ndugu yangu, unajua katika kila duka lina bei zake za simu. Kwa hiyo wanaweza kaenda kuuliza dukani, kwa sababu nina simu mbili, nina Samsung S22 Ultra, nina Samsung S23 Ultra. Kwa hizo ndo simu zangu ambazo nazitumia pia katika upigaji wangu wa picha mbalimbali za mabasi na location tofauti za Tanzania, hususan nyanda za juu kusini, Njombe na mikoa mingine inayozunguka. Kwa hiyo ni simu hizo mbili ambazo natumia.
Labda bei zake huku unakoagiza wewe
Wewe ni ngumu sana kuitamka bei, lakini ni bei kubwa kidogo. Ni bei kubwa. Bei kubwa.
ni siri ya kambi.
Hiyo ni siri ya kambi kiongozi. So,
Vipi kuhusu marafiki zako ambao wanakuzunguka kuhusiana na hiki unachokifanya?
wengi wanasema wananiwishi kwamba DJELLY utafika mbali. Unajua vijana tunapeana moyo wenyewe kwa wenyewe kulingana mtu akiona ameanza kupiga hatua fulani hivi na hivi, kwa sababu mwanzo tu nilivyomiliki hiyo pikipiki akasema wewe bwana tunakuona mbali. Mix haya mapicha unayopiga tunakuona mbali. Kwa hivyo wakiniwishi kwamba wanaamini kwamba nitafika mbali kupitia hiki ninachokifanya, lakini pia wananipa moyo nisikate tamaa, kwa sababu unajua sometime unaweza ukawa umeanza lakini kwa mbona kuna utofauti fulani ambao unakutana nao kwenye hiki kitu, lakini wamekuwa wananipa moyo marafiki zangu, wafanyakazi wenzangu na watu wengine wanaotuzunguka. Kwa hiyo
Sawa, tumeona kwamba kwenye pikipiki yako hapo kuna umefanya modification ya vitu mbalimbali kwenye pikipiki. Tumeona kwenye upande wa plate number, upande wa uwashaji, tumeona kwamba hapana kufuli la kuwashia pale. Hii ipoje?
Huu ni utaalamu wa, kuna fundi wangu waga nashirikiana naye kwenye ufanyaji wa kazi anaitwa Joe Pins, yuko Mbeya na Tunduma. Kwa mara nyingi huyu ndo huwa tunasaidiana kupeana mawazo kwamba pikipiki iwaje, iwe vipi, lakini kwa asilimia kubwa ufanyaji ufanisi huo mimi ndo ninaamua kwamba mimi ndo napanga kwamba pikipiki yangu nataka iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Kwa hayo yote yanafanyika kwa sisi wenyewe kwa jinsi tunavyokaa na kujadili kwamba pikipiki iwaje.
Sawa, hiyo decoration yote ya pikipiki inaweza ikagharimu shilingi ngapi?
Ni bei kubwa, sio sana hizi pikipiki za kawaida, kwa sababu hata injini yake ni cc 200, lakini decoration yake kwamba tunachukua pikipiki ya kawaida, tunafungua kila kitu cha kwenye ile pikipiki and then tunaanza kutengeneza upya, kwamba tunaweka kila kitu cha ile pikipiki tunatoa, tunaanza kufanya vya kwetu. Sasa tunaweka vifaa vya kwetu. Ndio maana hata ukicheki pikipiki yangu unaona ina muonekano tofauti na hizi pikipiki zingine, kwa sababu asilimia kubwa ya vitu vilivyopo kwenye ile pikipiki ni vitu ambavyo tumeongeza sisi wenyewe kwa mikono yetu na kutengeneza sisi wenyewe, japo tunaagiza lakini tunavifunga sisi wenyewe. Pikipiki inakuwa na muonekano mzuri, inakuwa uhakika wa safari, ukitoka unafika salama. Kikubwa tu ni kwamba kuzingatia matunzo ya ile pikipiki na kutaka na kuifuata yenyewe kwamba inataka nini kwa wakati gani basi.
Sawa, vifaa vyake vinapatikana hapa pa Tanzania au?
Asilimia kubwa ni hapa pa Tanzania, vichache vingine waga tunaagiza kama China na nchi jirani, ambapo vile tunakuwa tunavihitaji. Kwa vingine vinakuwa vinapatikana, vingine vinakuwa havipatikani kwa wingi. Kwa asilimia kubwa vinapatikana, lakini vile ambavyo vinakuwa havipatikani basi tunaweka oda, tunatumiwa, tunafunga kwa wakati.
Sawa, kiujumla tumalize kwa hili. Tumeona kwamba Njombe kuna vipaji lakini havionekani kwenye uso wa nchi yetu ya Tanzania. Tumeona kwamba kuna wasanii wengi ambao siwezi kuwataja kwa majina ambao wanafanya mziki, tumeona wakiishia kutumbuiza kwenye matamasha tu ya kawaida, hawaendi mbele. Lakini wewe umekuja na kitu cha kipekee ambacho watu wengi wanakifuatilia kutoka ndani ya mkoa wa Njombe na nje ya mkoa wa Njombe na kuvuka mipaka ya Tanzania.
Kwa asilimia kubwa naweza nikasema vijana wengi ambao tunakuwa tuna kipaji cha kufanya kitu fulani tunakatishana tamaa sisi kwa sisi. Hiyo nimeona kwa asilimia kubwa. Hatupendi mwenzetu aendelee, lakini tukikuwa na umoja wa kusapoti kitu fulani kwamba huyu mwenzetu anachokifanya ni kikubwa sana kwa hapo baadaye, ambacho kinaweza kutuletea manufaa kama sisi watu wa eneo hili na nchi kwa ujumla, tukasapoti kwa umoja, kwa nia moja, nadhani kwamba kusingekuwa na vitu vinaanza vinakufa, vitu vinaanza vinakufa. Hapana. Ndio maana mimi nilipoamua kufanya jambo nilisimama kwamba saizi nafanya hiki, japo kazi zangu zingine zinaendelea na ratiba zangu za kazi nipanga kama kawaida zinaendelea kama kawaida, lakini nikipata ile extra time ya kufanya kitu nafanya kweli kitu kwa uhakika na ninahakikisha kinaenda. Kwa asilimia kubwa jamani, kikubwa ni kusapotiana sisi kwa sisi na kuto kukatishana tamaa kwenye kile kitu ambacho mtu anakuwa ameanza kukifanya. Kwa hiyo tukitiana mioyo na kuonyeshana hamasa kwa kile tunachokifanya, hakika tunafika mbali zaidi.
Sawa. Licha ya hayo, pengine kuna watu ambao wamekufuata kwamba uweze kuwatangazia biashara zao kulingana na ukurasa wako kuwa kwamba umekuwa na wadau wengi ambao wanafuatilia, na wengine ni vijana na wengine ni wafanyabiashara na wengine wapo kwenye mitandao ya kijamii ambao wanafanya biashara ambao wanaweza kutumia ukurasa wako kama platform ya matangazo.
Hiyo nimekutana nayo sana. Wengi ni wako nje ya mkoa wa Njombe, wengi sana wako nje ya mkoa wa Njombe, lakini pia nilichokuwa nawaomba mimi kwa sasa hivi, mfano kama sasa hivi sina followers wengi kivile, lakini japo nafuatiliwa na wengi sana, wanazidi kunifollow na kunifuatilia kulingana na vile kazi naifanya. Kwa nataka niitangaze zaidi kazi, and then matangazo yatafuata. Lengo nataka nifikie hatua fulani ya wale followers, nikifika ili nikitoa tangazo liwafikia watu wengi zaidi kama ninavyofikia picha. Kwa nataka watu waifahamu zaidi kazi yangu, and then nitatangaza biashara za tofauti. Ni kweli nimekuwa nikifuatwa na watu tofauti tofauti, tufanye biashara mfumo, tufanye matangazo ya biashara zao, lakini nashindwa kulingana na mimi peji yangu ndio inaanza kukua na hichi ninachokifanya ndio naanza kukitangaza. Kwa nataka nikitangaze hichi ambacho nakifanya cha upigaji wa picha za Tanzania na kutangaza utalii wa Tanzania hususan nyanda za juu kusini na mikoa inayozunguka Tanzania kwanza, and then watu watakaovutia wengi zaidi nadhani na hayo mambo yatafuata. Ndio plani zangu.
Labda wewe kwenye hizo shughuli zako huwa unakuwepo peke yako au unakuwepo na mtu ambaye anafanya kazi nyingine labda za kudesign zile logo zako DJELLY au kwa namna gani?
Katika mifumo yangu yote, katika picha, sijui Video, sijui logo, hivyo vyote nafanya mwenyewe. Nafanya mwenyewe, sina mtu yote mwenye ambaye anasaidia mimi. Picha napiga mwenyewe. Logo yangu ile ni miaka yote, muda mrefu nimeanza nayo, kwa naitumia hiyo, naifanya mwenyewe. Kila kitu nafanya mwenyewe.
Ndio unafanya masuala haya kupiga picha, kusafiri sehemu tofauti tofauti. Tunajua kwamba kuna kuwepo na changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa zikikusumbua ukiwa barabarani, aidha kwenye upande wa matrafiki au kwenye upande wa magari, kwa sababu barabara zetu hizi za Njombe Mbeya, barabara kuu, kumekuwa na malori mengi ambayo yamekuwa yakipita, alafu ukiangalia wewe unatumia usafiri wa pikipiki. Hii inakupa tabu kiasi gani?
Kiukweli changamoto zipo, unajua kwenye kila hatua au kila safari barabarani humo tunakutana na mambo mbalimbali na watu tofauti tofauti, na kila mtu na jinsi alivyoamka na hivyo, kwa sababu changamoto ni sehemu ya maisha. Lakini kwa asilimia kubwa madereva mfano wa magari au yani asilimia kubwa watumiaji wa magari tuseme kwa barabarani wengi sana wanakuwa tuseme wanadharau sana vyombo vidogo vya moto. Mfano mtu unaweza kawa umempa labda fare au umeomba fare sehemu kwa kufuata sheria lakini za barabarani, labda umeomba fare sehemu, lakini ukakuta labda mtu anataka kukusababishia ajali kwa sababu wewe uko na pikipiki. Hii kitu nimeiona sana hususan nikiwa safari ya mbali, mfano kama nilipotoka Njombe kuelekea Morogoro. Yaani barabarani unakuta mtu uko pembeni zaidi, lakini mtu unatembea kabisa, yani huku unatembea barabarani pembeni, kwa maana ya kwamba kwa sababu unajua kabisa yule mwenye chombo cha moto, mwenye chombo kikubwa ana nafasi yake, na mimi najitahidi nitumie nafasi yangu ya pembeni, lakini unakuta mtu hadi nafasi, ukikuta hii nafasi nyingine kaiacha, lakini anakuja kubana ambako wewe upo. Kwa hiyo changamoto kama hiyo kwa madereva wengi wamekuwa hawaheshimu sisi ambao tunatumia vyombo vya moto kama pikipiki. Hususan mtu akiona na ah, mbona huyu bodaboda tu, mbona huyu hivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa nayokutana nayo mimi kama mimi DJElly naweza nikasema ni ile hali ya magari makubwa kutuzuia sisi tusiwe huru tukiwa barabarani, kuwaona yani kujiona wao kama ndo barabara ya kwao yote, hawajali haki za watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo hiyo ni asilimia kubwa ndio changamoto ambayo naipitia mimi.
Sawa, licha ya kuwa na changamoto ya kuwapo kwa changamoto hiyo ya magari barabarani, hakuna changamoto nyingine ya kiusalama ambayo umesema kwamba kazi zako unafanya peke yako. Hakuna changamoto yoyote ya kiusalama kwenye kuzulika wewe kama wewe binafsi?
Niko makini sana. Yaani niko makini sana kuanzia napoanza safari mpaka kile ambacho naenda kukifanya. Niko makini sana. Na ndio maana mimi nikiwa niko safari hata unipigie simu sipatikane, wala nazima simu zote, kwa sababu najua kabisa moja, naweza nika labda natafutwa au nafanyia kitu kingine cha tofauti. Kwa hiyo huwa nazingatia hiyo, kwanza ni usalama wangu binafsi, pili ni usalama wa kile ninachokwenda kukifanya, lakini tatu zaidi kwamba je, kile ninachoenda kukifanya, je, sivunji sheria ya nchi? Kwa hiyo nazingatia zaidi kukifanya kitu kwa usahihi na kwa usalama zaidi, kwani ninachokifanya kinaonekana na watu wengi. Kwa watu wengi wakikiona, I mean kwamba wafurahishwe, sio wajisikie tofauti. Kwa hiyo najali sana zaidi kwanza usalama wangu binafsi na kile ninachokifanya.